يا حبيبي، يا نور العيون، يا حبيبي.
صلى الله على سيدنا Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika somo la kompyuta. Leo tuangalie package ya pili, nayo ni Word Processing, Microsoft Word. Microsoft Word itakuwa package ya pili baada ya kuwa tumeangalia package ya introduction mpaka mwisho. Microsoft Word ndio application ambayo kwamba tunatumia kuandika maneno, ni kama kitabu chetu katika kompyuta, kuandika maneno, kurekebisha, kutuma barua, kusoma kama ni mashairi. Kwa hiyo acha tuangalie jinsi ya kufungua Microsoft Word, na baada ya hapa ni vizuri ufanye practice. Kama utaenda cyber, utaomba kompyuta, utaazima kwa mtu, ni vizuri ufanye practice. Kuna step nyingi sana za kufungua Microsoft Word, na step ambayo kwamba ni nyepesi zaidi ni kwenda kwenye desktop screen. Naona pointer yangu inatembea kwenye desktop screen. Hii yote tunaita screen ya desktop. Right click. Najua paka sasa unajua right click. Right click ni kuchukua mouse yako kubonyeza button ya kulia ya mouse, ama kama una sensor ya laptop unagusa kwenye kile kidude katika sensor cha upande wa kulia. Right click. Uki right click tunatarajia itatoka panel kama hii ya nyeupe ambayo kwamba imekolezwa kwa kijivu. Naona imeanza view, sort by, refresh, shuka mpaka ufike kwenye new. Ukifika kwenye new itajifungua tena, itajifungua upande wa pili, utapeleka pointer yako polepole mpaka ingie upande wa pili ambapo kwamba imeanza na folder, na hizi zote utashuka mpaka kwenye Microsoft Office Word. Kama mashini yako umefanya hivyo haikufunguka, inamaanisha haujawekewa application software hii ya Microsoft Word. Itakubidi uende kwa fundi wa kompyuta akuwekee software ya Microsoft Word. Itakugharimu takriban kama shilingi 100, itategemea na yule fundi wako ambaye kwamba mmejuana na mmezoeana. Kwa hiyo ukifika kwenye Microsoft Office Word uta click. Najua sasa unajua click. Click ni kubofa kwenye mouse upande wa kushoto, ndio tunaita click. Kama uko na laptop unaweza kugusa pia kwenye sensa upande wa kushoto, ama ukaigonga ile sensa mara moja, basi click mara moja. Ukiclick itajiload, ijifungue Microsoft Word document. Utaona hii imejifungua hapa Microsoft Word document. Hii ndio karatasi yako ambayo kwamba umeitengeneza. Kwa hiyo utakuwa na karatasi nyingi na kazi nyingi, ni vizuri uipatie jina kabla haijapotea ama kufanana ukashindwa kuijua. Kwa hiyo rudi tena kwenye document yako. Ukija kwenye document yako bila ya kuclick, ipeleke tu pointer mpaka kwenye document, halafu right click. Right click. Najua sasa unajua right click. Baada ya muda kidogo itafunguka panel kubwa hii, tembea nayo chini mpaka ufike kwenye rename. Rename ni kuipatia jina lipya. Unaona inajiita Microsoft Word kule, kwa hiyo utaitakana upatie jina lipya. Click kwenye rename, itakuja hii wino ya color blue ilokolea hapo. Usiguse chochote, enda kwenye keyboard yako, andika computer. Utaenda kwenye keyboard utaandika computer, letter C iko katika mstari wa pili wa mwisho. Alafu O iko katika mstari wa tatu. Enda kwenye M, M iko katika mstari wa pili wa mwisho upande wa kulia. P, tabofa P ambapo kwamba iko juu hapo mstari wa tatu. Alafu tabofa U ambapo kwamba pia iko katika mstari wa P lakini upande wa kulia kushotoni kwake kidogo. Kuna T, kuna E, kuna R. Hiyo ni kompyuta. Unatakikana mpaka sasa hii uwe ushazoea keyboard. Baada ya kuwa umeandika jina hilo la kompyuta, chukua mouse yako ama pointer yako hii, iguse pole popote, click sehemu yoyote katika screen, utaona imejipa jina kompyuta. Kwa hiyo uko na karatasi yako ambapo kwamba imeandikwa kompyuta. Sasa kuja kwenye hii karatasi yako, kuna njia mbili za kuifungua. Njia rahisi, uta double click, utachukua mouse yako utagusa kushoto mara mbili, tap tap, double click, na kama una sensor utagonga pale mara mbili, ama utakwenda kwenye icon ile ya double click, utafungua, itajiload kukuonesha kwamba iko tayari kufunguka, na utaona imeandikwa kama hii yangu Microsoft Office Word, na itakupatia muda kidogo, usiwe na haraka, kuwa na subra kwa sababu ni mara kwanza yake sisi kuifungua. Baada ya hapo utaona ile karatasi, utaona kuna karatasi yako iko na kasa hii hapa inajipiga piga hapa, inakwambia kwamba iko tayari kuandikwa neno lolote. Kwa hiyo enda kwenye keyboard yako, andika computer, andika tena computer, andika computer. Utaona neno computer limejiandika hapo. Computer is an electronic. Baada ya kuandika computer, utatakikana kuruka mstari kama vile unavyoandika kwenye karatasi, unaruka mstari. Utaenda kwenye mstari wa mwisho kabisa katika keyboard, utaona kuna button ambayo kwamba ni kubwa. Acha nikuoneshe hapa kwenye screen hii. Hapa kwenye keyboard yako lazima itakuwa iko hii tunaita space bar. Hii ukigusa mara moja inamaanisha kwamba unaipeana nafasi ya neno baada ya neno. So computer, utaona imeruka nafasi, computer is, alafu gusa tena nafasi, electronic device, electronic device. Utaona imejiandika kwa herufi ndogo, na wengine najua walipokuwa wakibofa imekuja herufi kubwa. Haina shida kama yako imejiandika herufi ndogo, herufi kubwa haina shida. Sasa itakuja kitu chingine hapa, nimeandika electronic is computer is an electronic device. Unaweza baada ya kuruka mstari, kuna full stop. Full stop iko katika mstari wa pili wa mwisho baada ya M, enda kushoto, enda tena kushoto, utaona kuna button ya full stop hapo. Gusa hiyo, utakuwa umefunga maneno. Unaweza tena kutoa tena nafasi kidogo. Computer is an electronic device. Andika sasa kwa lugha ya Kiswahili jina langu. Mpaka sasa hivi unatakana uwe unajua kupeana space jina baada ya jina. Usisahau kutumia space bar. Gusa tu mara moja, ukigusa mara mbili itasongea sana. Jina langu ni, unarudi tena kwa space bar. Kwa hiyo space bar ni kitu ambacho kwamba kitekana kiwe karibu sana kwako. Ni kama wewe jina, kawaida jina huwa ni lazima ianze na herufi kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho kwamba utalazimika, enda katika keyboard yako mstari wa nne, button ya kwanza katika upande wa kushoto, mstari wa 4, utaona kuna button imejiandika caps lock. Utaona kuna button imejiandika caps lock. Wacha kuangalia kwenye keyboard yangu hii, usitumie hii. Utaona kuna caps hata hapa pia iko caps. Kwa hiyo iwe ni kwenye keyboard yako ya kawaida utakuwa ni mstari wa 4. Gusa hiyo caps. Ukigusa hiyo caps, kama kuna kompyuta nyingine utaona kwenye hiyo button kumewaka taa, na keyboard nyingine utaona huku mbele kabisa upande wa kushoto utaona kuna letter A imewaka taa, lakini si lazima, usijali iwe imewaka haijawaka. Hii ni kukujuza kwamba sasa hivi unatumia leta kubwa. So Omar, O Naona imekuja kubwa, unaweza kugusa tena caps lock igeuke ndogo. Omar. Andika sasa Mombasa kwa herufi kubwa, rudi kwenye caps lock, andika Mombasa kwa herufi kubwa. Ukigusa mara moja inamaanisha chochote utakachokugusa hapa itakuwa ni capital letter. Mombasa, Mombasa imekuja capital. Ruka, gusa caps lock iwe ndogo tena, andika Kilifi, Kilifi small letter, Kilifi small letter, na kujaribu tu andika Swaleh capital letter, Swaleh capital letter. Ruka, andika tena kwa small letter, andika Said, Said small letter, na tukimaliza na jina la kike andika Mariam small capital letter. Hizi hapa nimeziandika tu kwa herufi kubwa, kwa herufi ndogo tu kukutofautisha. Si kwamba kompyuta ni lazima uandike herufi kubwa zote ama herufi ndogo, la, hii tu ni katika kutrain. Tutawaambiana ni wapi unatakikana uanze na herufi kubwa na ni wapi unatakikana uanze na herufi ndogo. Baada ya hapo tunamaliza masomo yetu ya kwanza. Bofa full stop, bofa full stop. Kuna swali lingine mtu ananiambia, je, nikitaka kuandika maneno mpaka mstari wa pili? Naam, sijakufundisha kurudi mstari wa pili. Ukitaka naweza kuendelea na maneno. Angalia, Mariam ameondoka. Mariam, tuandike na small letter. Mariam ameondoka. Mariam ameondoka. Mbona imekuja yenyewe chini? Mariam ameondoka. Eka full stop. Kama unataka kurudi mstari wa chini baada ya hapo, kuna button iko upande wa kulia imeitwa iko enter. Either hiyo imeandikwa jina la enter ama iko tu na mstari kama huu. Ukiangalia kwenye ninio yangu utaona kuna mstari huu hapa, tunaita enter key. Angalia kwenye keyboard yako utaona kuna mstari wa chini, hiyo inaitwa enter. Ukigusa tu hiyo tab utaona imejipeleka chini. Andika nimependa kusoma, napenda kusoma, kupika, napenda kusoma kupika. Baadaye umeona kwamba umekosea, ilikuwa si kupika. Napenda kusoma imekuja kupika. Kwa hiyo ukitaka kufuta, kurekebisha, angalia kwenye keyboard yako utaona leta ya kwanza kuna backspace, hii tunaita backspace. Angalia kwenye keyboard yako utaiona imeandikwa backspace, ambapo kwamba ni mstari wa pili. Mstari wa pili katika keyboard yako utaona backspace, alafu ina na mshale wa kuangalia sehemu ya kushoto. Gusa hiyo. Hiyo ukigusa itafuta leta baada leta, leta baada leta. Ndio tumefuta hivyo. Kwa hiyo napenda kusoma kompyuta. Oh, nimekosea, kwa hiyo nitarudi kwenye backspace nifute. Computers pia nimekosea, nitaenda kwenye backspace nitabofya full stop. Hapo ndio mwisho wa kuandika. Kwa hiyo baada ya sasa unaweza kwenda kutrain. Kifika hapo utaenda kusave. Kwenye kusave kunao hapo, ukiangalia kwenye pointer yangu utaona nimepeleka pointer hii, pointer nimepeleka mpaka juu. Kuna kitu kama kimemory hapa, ukiclick huwa umesave. Ama njia nyingine, enda kwenye office menu button hii ya round hii, ukiclick utaona imekuja instruction nyingi. Usiende sehemu ambayo kwamba hupajui kwa sasa, enda save peke yake, itakuwa imesevika kazi yako. Na kama hauja save kazi yako, ngoja tutoke. Hii tumesave, umeona imejisave computer. Hebu tuifungue, turudi tena tuifungue, double click kurudi kwenye ile kitu ambapo kwamba alikuwa umeanza, ni uende katika ile kazi yako, uiclick, double click, itafunguka. Kwa hiyo faili yetu ipe time iload, kwa sababu kompyuta zinategemea moja baada nyingine. Umeona imerudi. Kwa hiyo umeona imeanza mwanzo hapa, kasa ipeleke huku mwisho, double click, itarudi hapa mwisho. Baada ya kuja mwisho, unaweza ukaongeza neno Ali, Ali. Baada ya hapo, hebu rudi kufuta. Hapa kuna buttons tatu. Kwa sasa hii wewe jifunze hii ya mwisho tu. Umeona hii X siku zote hii inakuondosha sehemu ambapo kwamba ulikuwa umeingia.
Click hiyo. Hizi nyingine nitakuelezea kazi yake, usizijaribu kwa sasa. Napenda mtu atumie masharti. Click hii ya X, ukiclick kutakuja maneno, do you want to save the changes to computer? Je, unataka kusave mabadiliko kwa sababu umeongeza neno Ali? Je, ulikuwa umeliandika tu ama unataka kusave? Ukisema no, itajifunga bila kujisave. Ukisema cancel itakuregesha kule kule, na ukisema yes itajifunga na hilo jina litakuwa limesevika. Click yes na kazi yako itakuwa imesevika. Kwa hiyo jifundishe kwa SI kufungua yoyote, fungua folder mpya, andika kompyuta, andika kitu chochote. Unaweza kuandika maneno kwenye karatasi, alafu ukachukua hiyo karatasi ukaiweka, alafu ukafungua Microsoft Office Word ukaanza kujaribu kuandika, ujipime. Najua utapata shida, lakini utazoea. Hakuna ujanja wote wa kufanya mtu azoee keyboard isipokuwa ni yeye apende sana kuandika. Hapa ni mwisho wa package yetu ya kwanza Microsoft Word. Tutakuja kuelezeana zaidi kuhusu underline, kuhusu heading na vitu vingine vizuri vizuri katika Microsoft Word. Hii inatosha, nawatakia muda mwema na shukran kwa kufuatilia. Usisahau kusubscribe ili usikose masomo yetu package baada ya package hadi ifike mwisho.